Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, ile underground yetu ya Gorani ambapo kwa sasa hivi tumeanza zoezi la kusukasuka beam, lakini pia nilieleza kwamba kuna fence ambayo tumeanza nayo. Hii ndio main point kwa sasa. Kwa sasa hivi ndio kitu ambacho tunakimbizana nacho, kwa sababu huku nadhani tumeshafanya kazi karibu 99%. Kilichobakia ni kuanza kusuka nondo na kuanza kumwaga hiyo renta ya juu hiyo. Lakini kwa sasa hivi tuna hii fence ambayo changamoto yake kubwa ipo huku, na nilieleza mambo mbalimbali. Lakini pia kuna mvua zinaendelea na zinanyesha. Sasa ukitizama mazingira ya mvua ambazo zinanyesha na ukitizama na fence yangu hii, unagundua kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vimeboreshwa, kwa maana ya hakuna madhara yoyote ambayo yametokea. Nadhani unaona, yani maji yote yanayotokea kule yote yanakuja huku, lakini huku unaona kama ambavyo palivyo. Na huu ni mkanda wa kwanza. Lakini kitu ambacho tumefanya, tumedhibiti sana kwa huku bondeni, ni kuweka nguzo za nyingi. Kuna nguzo nyingi sana. Hii yote ni kuweza kuavoid crack, lakini pia ukuta kupushiwa na maji. Lakini huu mkanda unaouona, huu ni mkanda wa kwanza. Baada ya hapo tutajenga tena kozi mbili nadhani. Baada ya kozi mbili tatu tutafunga tena mkanda mwingine ambao utakuja kuvaa na mkanda ule kule ambapo ninapoenda. Ambapo huku tulisema kuna mfereji ambao unapita ndani ya fence. Na mfereji wetu mara ya mwisho tulikuwa tunaumwaga zege, na zege lake lishashika, na hizi mvua zilizonyesha siku tatu hizi, siku mbili hizi, maji yameweza kupita vizuri tu. Mfereji wetu ndio huu ambao ukitizama fence yetu, huu mfereji unakuwa upo ndani. Kwa baadaye zoezi ambalo limebaki hapa ni kuujengea tofali, ukingo wa tofali, alafu baadaye humu ndani tutaweka makaravati. Kwa tutayapanga makaravati ambayo yatakuwa ndani ya hii misingi ambayo tutakayokuwa tumeijenga pembeni. Kwa hapa kote kutapita makaravati, kwa maana hiyo maji yatakuwa yanapita chini ya makaravati. Alafu ili dongo lote unaloliona tutaweka level. Tutafanya landscape hapa ambayo itakuwa iko vizuri kabisa. Lakini huku tumeweka kama magori, tumeweka nguzo hizi. Haya ndio sehemu, ndio njia yenyewe ya maji, yani ndio mlango wake wa kutokea na huu ndio mlango wake wa kuingilia. Kwa hiyo nadhani unaona hii mifumo. Umeona huu ndio mlango wa kuingilia maji na ule kule ndio mlango wa kutokea. Fence yetu level ya huku itakuwa ni level hii hapa. Umeona level hii hapa. Hii ndio itakuwa level ya fence. Kwa hiyo kwa sasa hivi tushafunga huu mkanda wa chini, alafu tunakuja tena kufunga mkanda ambao utakuja kuvaa na hii. Kwa hiyo kwa kipande hiki kuanzia huku kutakuwa kuna mikanda miwili, na ndio maana nimesema kuna kozi hizi hapa. Kuanzia hapa nadhani kuna kozi mbili tatu. Mbili tatu hivi ili kuweza kufikia level hii ya mkanda huu hapa unauona. Sasa mpaka hapo nadhani hata kama wewe ukiwa sio mjenzi kuna kitu fulani unapata hapo kwamba unaona kabisa huu ni ukuta ambao ukuta wa ukuta fulani strong, yani kama ukuta wa Mjerumani. Umeona bwana, hauwezi kupata shida yoyote. Huku tumeweka mkanda mmoja kwa sababu ukitizama pia eneo lake liko tambalale. Yaani kwa huku kidogo kupo tambalale, kuanzia hapa kwenda huku tumegawa ambapo kuna partition mbili, yani kuna hizi mikanda miwili, lakini kuna nguzo za kutosha sana, kwa sababu changamoto ipo kwenye ukuta huu tu. Sababu ukiangalia maji yote yanayotoka kule yote yanayotoka huku yanakuja kuja huku ambapo huku ndio bondeni. Lakini ukitizama kwa picha ya sasa hivi tu hapa unaona kwamba ni namna gani ambavyo tumeweza kudhibiti. Yaani changamoto maana yake tumeidhibiti kwa 50% na bado zoezi letu linakuwa halijaisha kwenye swala zima la fence. Mipango ndo kama hivyo unavyoiona. Kwa hiyo hata wewe mdau wangu una eneo lako korofi, una eneo ambalo unajua hapa nikimwita fundi wa kawaida hapa mambo yanaweza akawa mengi baadaye. Mtumie Mr. House, namba hizo hapo. Sisi tunafika popote wewe ulipo, ili mradi uwe ndani ya Tanzania. Sawa, uwe ndani ya Tanzania. Tunajenga kwa misingi ya mawe, tunajenga kwa misingi kama hii ya tofali. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kufanya choice ya kumchagua Mr. House ili aweze kuja kukufanyia balaa nyumbani kwako. Jumba letu hapa linaendelea, nadhani mpaka next week tutakuwa tumefika zoezi la top course. Inshallah mwezi unaofika huo mpaka kwenye tarehe 5 tarehe 10 tutakuwa tumeshalipaua na kuanza kuweka magrili na finishing nyingine zinazoendelea.
Mkumbuke tu kwamba ni nyumba ambayo nimeanza nayo from the scratch, chini kabisa. Umeona bwana, kwenye msingi kabisa mpaka kufika hapa ambapo ilipofikia. Sasa kwa nini usimchague Mr House? Jambo kama hili unaliona linaanza na linamalizika, unaliona. Bosi anaongeza tena contract ya kuweza kumjengea fence, unaona tunaanza, unaiona mpaka inaisha, tunaiona. Sasa bado kuna mtu atakwambia mimi kuna fundi nimempa hela akanitapeli, kuna fundi nimempa hela akanidhulumu. Kwa nini unatapeliwa wakati Mr House yupo? Wewe unataka mwenyewe kudhulumiwa. Achana na mafundi wa mtandaoni. Sasa hivi kumekuwa na mafundi wengi sana mtandaoni ambao hawana ukweli, ambao wengi sio mafundi, ni matapeli. Fundi wa mtandaoni make sure ana ofisi yake, ana vibali vyake, amesajiliwa na taasisi zote, yani mifumo yote inayotoa vibali vya ujenzi. Sio unakutana tu na fundi anafanya tu content na nini. Sisi tunao wanakujaga hapa, bwana naomba nifanye content bwana, ni post nini na nini hivyo, umeelewa? Kwa hiyo wapo na wengi sana, ndio staili zao. Matapeli wengi wamehamia kwenye masuala ya ujenzi, lakini hawana taaluma. Mwisho wa siku vilio vinakuwa ni vingi. Fundi hakikisha anakupeleka ofisini kwake, unaona registration zote pale zimekamilika, vibali vyote vya kuendesha shughuli za ujenzi, yeye mwenyewe unajua ubora wake, umeona bwana, elimu yake. Hizi kazi pia zina elimu. Usikubali kufanyiwa kazi na mtu ambaye hajasomea. Mimi naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe.